Kero ya muda mrefu ya miundombinu inayowakabili jamii ya Wahadzabe wilayani Mkalama mkoani Singida imemalizika baada ya serikali kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 21 kutoka kijiji cha Mwangeza hadi Kipamba kwa gharama ya shilingi milioni 60. Wahadzabe hao wameishukuru serikali kwa kurahisisha mawasiliano, ambapo kwa sasa watazifikia kwa urahisi huduma mbalimbali za kijamii tofauti na awali ambapo walilazimika kutumia muda mrefu kwenye njia zisizo rasmi porini. Emmanuel Amas ana taarifa zaidi.
Kwa mara ya kwanza jamii ya Wahadzabe ambao wanaishi katika kijiji cha Kipamba wilayani Mkalama mkoani Singida wamejengewa barabara, hali ambayo inaondoa adha ya kupita porini kwenda kutafuta huduma za kijamii ikiwemo huduma za afya katika vijiji vya jirani.
Hii barabara si inatusaidia, hata watalii wameweza kuja kwa urahisi sana, kwa sababu mara pengine walikuwa wanachelewa masaa 2.
Wanawake kwa kweli tulikuwa tunapata shida kwa sababu barabara ilikuwa shida, mpaka utakapoanza safari ya kutembea au pikipiki unakuta mwanamke ameshazidiwa, imeshafika wakati wa kujifungua, anaweza akajifungua njiani.
Kwani serikali iliamua kujenga barabara hii ambayo inaunganisha wananchi wa jamii ya Wahadzabe na wananchi wa kijiji cha Mwangeza wilayani Mkalama.
Kwa hiyo tumefungua barabara mpya kwa maana ya kuongeza mtandao wa barabara na kuongeza huduma kwa wakazi wa eneo husika. Kimsingi ni barabara ambayo inaleta chagizo kubwa sana kwenye maendeleo.
Akizungumza na wananchi wa jamii ya Wahadzabe, mkuu wa mkoa wa Singida Daktari Nchimbi amewahimiza wananchi hao waache tabia kuuza ardhi kwa wakulima na wafugaji.
Nyinyi Wahadzabe, nyinyi ndugu zetu Wahadzabe na uongozi wa kijiji,
Aonebe azabe. Aonebe azabe a uongozi makijiji.
msiuze maeneo,
Iba akwe takasa ya mua.
maana kuna wafugaji wanaokuja na wakulima wanaokuja, alafu nasikia mnawauzia maeneo.
Kwa sababu ya wafugaji biko pizza, wakulima biko pea zahe, alafu ngae ya mea kwamba onebe takasa bita ya mua.
Sisi tunataka kuhakikisha mnapata maeneo ya kuendelea na utamaduni wenu.
Hii ni moja ya nyumba ambayo moja ya jamii ya Wahadzabe wanaishi humu, lakini tayari serikali imeanza kufanya kila jitihada ili kuhakikisha jamii inapata huduma bora za kijamii ikiwemo mawasiliano ya barabara. Manuel Amasi, Azam News, Mkalama, Singida.